Tatizo langu mimi na we haunaga msimamo, safari ya kulia unaenda kushoto, mtu wa tamaa ya pesa na vito. First time I met you, nikaona one like you, no one like you. Una data unapagawa na mabongo flavor, pombe ukilewa unagawa flavor, ukajisahau you used to be my best friend. Kra. Yeah, this is Linux Sunday Mjada, Mjeje Jada, the VA, the vocalist au vipi bwana? Unaangalia Wajina TV au vipi bwana, au vipi? Make sure kwamba una subscribe pale au vipi bana, ukiingia pale news, entertainment, news mbalimbali nini nini pale Wajina TV. This is Linux Sunday Mjeje Jada wa Kigoma, mwa mmoja tu dunia nzima. Jeje Jada.
E bana, mambo ni aje? Mambo vipi? Ni siku nyingine tena, hope utakuwa ni mzima afya, lakini pia kama unaumwa tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kukuponya basi uweze kurudi katika hali ya kawaida. Nikuombe kabisa mwananzengo wa Wajina Online TV uweze kusubscribe hapo chini na ugonge alama ya kengele ili kusudi tuwe familia moja. Bana, kuna kule bwana, sakata limekuwa kubwa sana na vita kubwa sana kati ya msanii Harmonize na Rayvanny, ambapo kwa jana bwana kuna mambo mengi yalitokea, lakini kabla sijakufikisha katika swala kubwa ambalo limenifanya leo ni kuweza kukusogezea story hii, kwanza nikukumbushe kwamba kuna interview kubwa sana ambayo alifanya msanii Baba Levo, ambapo waandishi wa habari waliweza kumuuliza juu ya sakata la Paula Kajala na Rayvanny, na kwa maneno ambayo aliweza kuzungumza yeye, alizungumza mambo mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo viligusa jamii sana ni pale ambapo yeye alionekana kusapoti kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika mahusiano, lakini pia aliweza kujaji umri wa Paula Kajala kudate na Rayvanny, akazungumza kwamba ni sawa na miaka 17, 18 anaelekea. Bwana, mambo yakazidi kupenya penya kule, lakini pia Baba Levo bwana yeye akaingilia sakata kwa ndani kabisa, akazungumzia maisha halisi pia ya P-Funk Majani ambaye ni baba mzazi wa Paula, ambapo alisema kwamba hata P-Funk mwenyewe ameshachoka, anasema malezi yale asilaumiwe, ni kazi ya mama yake na nini. Lakini pia msanii Baba Levo pia akaingia mbali zaidi, akazungumzia pia kwamba hata yeye anachagua kuishi na watoto kuliko kumwachia mwanamke alee watoto, akiwa anamaanisha kwamba labda pengine malezi yanaweza yakawa tofauti. Mwananzengo wa Wajina Online TV, nikaona nikusogezee hii hapa ni clip ambayo imesambaa mitandaoni kwa muda mfupi sana, ambayo ilipostiwa na kamanda Mzee Mkavu. Unaona bwana, mzee wa stori za hapa na pale. Kuna clip ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa katika eneo la kituo cha polisi cha Kawe. Sasa video hii bwana imeleta tafulani kwenye mitandao ya kijamii. Instagram imepostiwa kwa spidi kubwa sana, yani kiasi ambacho watu wengi sana wamejiuliza kwamba ni kwa nini clip hii hapa imepostiwa. Na kuna kule bwana anaonekana Harmonize akiwa na gari yake pale kituoni, akaingia na kutoka, kitu ambacho kwa mujibu wa kamanda Mzee Mkavu bwana alidoubt sana na akaona atupostie video hii. Wewe unadhani imekaaje? Wewe unaona inaleta picha gani? Je, WCB waanze kujipanga kwa ajili ya kupeleka chakula Segerea ama wafanye nini? Na ikiwa ni kweli kwamba Harmonize alikwenda kumshtaki Rayvanny kwa kosa la kutembea na Paula Kajala, unafikiri italeta picha gani? Lakini pia nikikupitisha kidogo kwenye page ya Instagram ya msanii Harmonize, kwa mara ya kwanza ameweza kumposti Rayvanny, akaandika Ray, akaweka bracket my young brother and akaweka love fulani vya kijani. Yafuatayo sitoyasema kama mimi ni mzazi wa Paula na naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zulekha, lakini pia kama msanii mwenzio Ray, najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha 5 wakati ni wazi kwamba ni kosa la jinai na hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia isitoshe na unarekodi na video Ukiwa una kiss, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu, na waza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja. Kama kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video ilikuwa ina haja gani? And lengo la kuvujisha ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza una videos ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha? Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako wanafurahishwa ama watafurahishwa na kitendo hiki ambacho umeweza kukifanya, kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzao hivi, unafikiri kesho uweze kumfanyia na yeye? Huo ni kama umewapoteza mashabiki ambao walikuwa wanakufuatilia. In such like that, page ni kubwa sana, ameandika mambo mengi sana bwana, amezungumzia yeye kama mzazi na nini. Unajua kwa kuwa Harmonize yuko sasa kimapenzi na Kajala, pengine huwezi kujua kwamba maisha yao yakoje na huko baadaye wamepanga mipango gani. Na katika maisha bwana yameendelea, na ameweza kutoa angalizo pia akisema serikali ya leo iko macho sana, maana serikali ya leo bwana sio ya mchezo mchezo. Watendaji ni wengi na vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa na michezo burudani atakukalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Bana, huo ni waraka mkubwa sana ambao msanii Harmonize aliweza kwenye IG yake ya Instagram, account ya Instagram ambapo bana, huo ni waraka mkubwa sana ambao msanii Harmonize aliweza kupost kwenye IG yake ya Instagram, account ya Instagram, ambapo aliweza kufunguka mambo mengi sana ambayo yalikuwa kama waraka fulani hivi ambao ni mkubwa sana, lakini pia alimshauri kwamba ni bora angeendelea kuimba mziki kuliko hiki ambacho amekifanya.
Bana, huo ni sana ambao aliweza post IG Instagram, ambapo.
Na aliweza kutoa baadhi ya mifano ya wasanii wakubwa ambao wamepoteza nafasi zao kimziki kwa kudeti na wanafunzi such like that, kwa sababu Harmonize yeye aliona apite na hili kwa upande wa kwamba Paula ni mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha 4 lakini anategemea kwenda kidato cha 5, na kama inavyofahamika kwamba kidato cha 5 pia bado ni sekondari. Unadhani sakata hili litaishia wapi? Na kama ni kweli Harmonize alikwenda kumshtaki Rayvanny, WCB wajipange kwa lipi? Kwa sababu itafika hatua wananzengo wanasema bwana mtoto wa Nyange Diamond Platnumz naye ataliingilia kati. Na kwa ushauri wa peji tofauti tofauti za udaku wamependa kuishauri WCB waanze kupanga zamu za kwenda Segerea, kwa sababu kama ni kweli na kweli Harmonize alifika pale kituo cha polisi cha Kawe kumshtaki Rayvanny, je, kipi kitatokea? Maana yake Rayvanny ataingia lock up, maana yake Rayvanny mziki wake hatoimba tena. Vipi washabiki wa Rayvanny watamisi vitu vingapi sana kupitia kwa msanii Rayvanny? Na je, ni kweli ukitembea na mwanafunzi ambaye amehitimu kidato cha 4 anasubiria kwenda kidato cha 5 utakuwa umedate na mwanafunzi na hukumu zake zikoje? Jambo la kufanya ni kumuombea Mungu, lakini pia kudrop comment kwa kumshauri Rayvanny huku na kule, lakini pia unaweza ukawa umemshauri msanii Harmonize. Unaweza uka drop comment yako, tuambie pia you watch this ukiwa nchi gani. Tuambie, je, unaona kwa hiki kinachoendelea mtandaoni kinajenga mziki wa Bongo Flava ama kinauporomosha? Moja kati ya vitu ambavyo WCB walizungumzia ni pamoja na kuzungumzia kwamba wanaamini uwezo wa mziki wao kuliko kiki, na ilikuwa ni posti ya msanii Lava Lava ambayo iliweza kuzungumzia hiki kwamba wasanii wa WCB tuna vipaji, hatutegemei kiki. Je, ni kweli video hizi zinavuja kwa sababu ya wasanii kutafuta kufanya kiki ili waweze kufahamika, au zimevuja tu kwa bahati mbaya? Na ni nani aliyezivujisha na lengo hasa ni lipi, na kwa nini zivuje wakati mmoja ambao Paula Kajala awe na Rayvanny, lakini pia Harmonize awe na mama yake Paula. Unafikiri inajenga picha gani? Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV.